Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natumainia kwamba mko salama tena wazima wa afya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya neno hili ambalo kwa uwezo wa Bwana ametusaidia na ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Imempendeza Mungu kwa siku ya leo kulinena neno hili na kulihubiri neno hili. Kama vile Bwana atakavyoniongoza ndivyo nitakavyolinena neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linasema ya kwamba zivaeni silaha za Mungu. Zivaeni silaha za Mungu. Zivaeni silaha za Mungu. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu na kumwita ili apate kuniwezesha nikalinene neno hili kama atakavyotaka. Na kushukuru e Bwana Yesu muweza wa yote. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya siku hii ambayo umetuwezesha, na kwa huyu msikilizaji ambaye anasikiliza neno lako Bwana umemsaidia na kumwezesha pia, na mimi nalitoa neno hili Bwana ambalo mtumishi wako e Bwana Yesu, ninaomba ninasema asante katika yote, kwa sababu wewe ni mwema, umetupenda, umetuwezesha, umetusaidia kupata tena nafasi ya kulijua neno lako na kujua siri ya njia zako. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Tazama Bwana, nimelikabidhi neno hili, nikanene kama vile utakavyo, nisinene kwa shauri langu, bali Bwana utumie chombo chako kiteule kama vile upendavyo. E Bwana Yesu, ninaomba ukaweze pia kuwafungua hata hawa ambao watakaosikia neno hili, ukaweze kuwasaidia Bwana, likaweze kuwafungua, kwa sababu Mungu wangu wewe ni Bwana, umelileta neno hili, una kusudi na ndiyo maana umelileta neno hili. Basi Bwana, masikio yetu yakatege na kusikiliza neno hili, likanifundishe mimi na kuwafundisha hawa watu wako. Neno hili likapate kutufundisha sisi sote na kutufungua wapi ambapo tumekwama. Asante katika yote, kuomba ni kwangu na kutimiza ni kwako, ni katika lile jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zivaeni silaha za Mungu ndiyo neno letu ambalo tutakalolifundisha, tutakalolihubiri katika siku ya leo. Basi bila kuponda muda, nitakwenda katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wake wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba hatimaye mzidi sana kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diri ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaeni silaha za Mungu, vaeni silaha za Mungu. Tunawezaje kuzivaa silaha za Mungu? Zipo njia nyingi sana ambazo twaweza kuzivaa silaha za Mungu, lakini kuna njia moja ambayo yaweza kutufanya sisi tukazidi sana kuzivaa silaha za Mungu. Kwanza, tujisogeze karibu na Mungu, kwa sababu hatuwezi kuzivaa silaha za Mungu na hatujajisogeza karibu na Mungu wetu. Lazima kwanza tumjue yeye aliyetuita, kwa sababu hatuwezi kupokea neno wala hatuwezi kupokea nguvu pasipo kujisogeza karibu na Mungu. Lazima kwanza tujisogeze karibu na Mungu, na tukisha kujisogeza karibu na Mungu, Mungu atakuwa akitubadilisha kidogo baada ya kidogo, kuviondoa vimoja na kujaza vingine. Kwa hiyo silaha za Mungu zinafaa kwetu sisi ambaye tunayemwamini Yesu Kristo. Hatuwezi kushinda dunia hii pasipokuwa kupata silaha za Mungu. Silaha za Mungu ni nini? Maandiko yanasema ya kwamba katika Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12, Maandiko yanasema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tena yanasema ya kwamba katika mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Neno la Mungu likae ndani yetu, kwa sababu neno la Mungu likikaa ndani yetu tutaweza kushinda, na sio neno la Mungu peke yake, kwa sababu kuna watu wana neno lakini kuna watu wana neno lakini hawana maombi. Kuna watu wana maombi lakini hawana neno. Kuna watu wana neno lakini hawana vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika mstari wake wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa sala zote tudumu tukiwaombea watakatifu wote, kwa sababu tutakapodumu katika maombi, tutakapodumu katika sala na vifungo, tutakapodumu katika kumwimbia Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, tutaweza kuzima mishale yote ya yule mwovu shetani. Hatuwezi kuzima mishale ya mwovu pasipokuwa na neno la Mungu. Hatuwezi kuzima mishale ya mwovu shetani pasipokuwa na neno la Bwana wala nguvu ya Mungu wala kuwa watu wenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatupasa tuwe watu wenye maombi, yatupasa tuwe watu wenye neno la Mungu, yatupasa tuwe watu wenye kumsifu Mungu. Tena tufanye ibada za rohoni kabisa. Mahali popote tuendapo, turuhusu Mungu awe pamoja nasi. Tusiwe watu ambao tunaotoka Mungu anakuwa yuko nje nasi, tunapoingia ndipo Mungu anakuwa yuko nasi. Hapana, inabidi mahali popote ambapo tuendapo Mungu awe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame imara, kwa sababu wakati huu tulio nao ni wakati ambao ni mgumu sana, kwa kuwa kupigana kwetu sisi wala kushindana kwetu sisi si juu ya damu, wala kupigana kwetu sio eti kwamba tutapigana kwa ngumi, wala kwa upanga, bali kupigana kwetu sisi ni tunapigana katika ulimwengu wa kiroho. Hatuwezi kumshinda mwovu, hatuwezi kushindana na mwovu shetani pasipokuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu. Hatuwezi kumshinda shetani pasipokuwa na neno la Bwana. Lazima neno la Bwana liwe ndani yetu, kwa sababu neno la Bwana likiwa ndani yetu tutaweza kushinda vyote ambavyo mwovu anavyovileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaweza kushinda vyote ambavyo mwovu anavileta, kwa sababu kuna watu ambao wanaoshindwa kuomba, lakini mtu yuko tayari kusoma neno, na kusoma neno inakuwa tena ni mazoea, wala kuomba inakuwa tena ni mazoea. Tutawezaje kuzishinda wapenzi? Tutawezaje kushinda ila zote za mwovu shetani? Lazima tushinde ila zote za mwovu shetani, na kitakachotufanya sisi tunashinda ila zote za mwovu shetani ni kujisogeza karibu na Mungu, kwa sababu tutakapojisogeza karibu na Mungu, kwanza tutakuwa watu ambao tuko imara. Tutajifunza vitu vingi kutoka kwa Bwana. Atatupa nguvu ya kushinda dunia hii. Atatupa nguvu ya maombi, atatupa nguvu ya vifungo, atatupa nguvu ya kulijua neno lake, kwa sababu kadiri tunavyozidi kuomba, kadiri tunavyozidi kufunga, tunavyozidi kusoma neno, ndivyo kadiri ambavyo tunavyozidi kukua kiroho. Sasa tutawezaje kukua kiroho, wala tutawezaje kushinda nguvu za giza pasipokuwa watu wanaoziendea njia za Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi, hizi ni nyakati ambazo tunabidi tuvae silaha zote za Bwana. Tudumu sana katika maombi, tudumu sana katika mikesha, tudumu sana katika ibada za kweli, tudumu sana katika kuwaombea watu wote, kwa sababu kadiri tunavyozidi kuwaombea watu, kadiri tunavyozidi kusoma neno, kadiri tunavyozidi kuomba, ndivyo tunavyozidi kupata nguvu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 18 na mstari wake wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, na sio kumwomba siku moja ya kwamba nimeomba leo, kesho sitaomba tena. Nimeomba saa hii, kwa wakati wengine sitaomba tena. Jamani, tuishi katika nguvu ya Bwana, tuishi katika neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana ndilo litakalo tuokoa sisi, na neno la Bwana ndilo litakalo tufundisha sisi. Hatuwezi kuishi katika neno la Bwana alafu tukakosa maombi, tutakuwa wadhaifu. Lazima tutwae kila ngao ambayo itokayo kwa Bwana, Yaani tutwae kila ngao itokao kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ambacho kiko kwa Bwana tukitwae, kwa sababu tutakapotwaa kila ngao tutazishinda ila zote za mwovu shetani, kwa sababu kujaribiwa kwetu hatutaisha, bali tutaisha kujaribiwa ambapo Bwana atakapotutwaa. Pale ambapo tutakapotwaliwa na Bwana hapa duniani ndipo tutakapoisha kujaribiwa, kwa sababu wakati kama na huu ni wakati wetu bado wa kujaribiwa, lakini sasa inabidi tusimame imara ili tupate kuzishinda ila zote za mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa, kwa sababu kuna watu wanaokata tamaa katika maombi. Unakuta mtu alianza vyema, mtu alianza vizuri, lakini katika vitu ambavyo anavyokutana navyo anakata tamaa ya maombi. Unabaki hata kuomba nusu dakika inakushinda. Kuomba nusu dakika inakushinda. Na ndiyo maana inatupasa sana kumwomba Mungu siku zote. Mkristo bila maombi, Mkristo bila maombi hauwezi kushinda. Mkristo bila maombi hauwezi kushinda. Na bila neno utadanganywa sana. Bila vifungo utadanganywa sana. Utafungwa sana. Kwa hiyo maombi haitoshi tu, wala neno halitoshi tu. Vifungo na maombi na kusoma neno litakukuza katika neno la Bwana, litakukuza katika kiroho, kwa sababu hauwezi kukua pasipokuwa kula chakula cha kiroho, na hichi ndicho chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula cha kiroho lazima ukile. Soma neno la Bwana, funga bila kukoma, omba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda ibada sana, na sio kwamba hadi mikusanyano tu. Ibada ya kweli huanzia ndani mwa mtu mwenyewe. Ibada ya kweli huanzia ndani mwa mtu. Kwa hiyo ibada yako lazima kwanza ianzie ndani mwako mwenyewe, kwa sababu utakapoanzia ibada yako mwenyewe ndani mwako, hata katika utakapokuwa ukikusanyana na wenzako, ile kundi ikivunjika, wala ile kundi ikivunjwa, unajua ya kwamba wapi ulipoanzia na wapi ulipojifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wengi wanaanzia, ingawa even though unapoanzia katika makundi mengi, lakini lazima kuwe uhusiano wako wewe baina na Mungu wako. Lazima kuwe uhusiano wako wewe na Mungu wako. Wakati unaporudi nyumbani kwako, jifunze kufanya ibada zako mwenyewe. Chukua, jitenge, tenga muda wa maombi, tenga muda wa maombi, na sio kwamba utenge siku za maombi, kwa kuwa kwa Mungu siku zote ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu siku zote ni ibada, siku zote ni ibada. Na ndiyo maana wale ambao wasimamao mbele za Bwana ni makerubi, wale ambao wasimamao mbele za Bwana, ambao wafanyao ibada kila wakati na kila muda, wakimsifu Mungu kwa kila dakika na kila saa, wakimsifu Bwana Yesu Kristo, wakimsifu Mungu. Wao hawapumziki mchana wala usiku, hawapumziki kwao. Kwao ni nyakati zote wanamsifu Mungu wakimpa utukufu na heshima. Kwa hiyo vile vile na sisi ambao tunamfuata Yesu Kristo, ambao tumeokolewa kwa damu, tumeokolewa kwa thamani, kwa neema yake Bwana Mungu wetu ametuokoa. Sasa na sisi ibada yetu iwe nyakati zote. Tusiseme kwamba tutenge muda, tutenge siku ya kwamba siku tatu ni ya maombi na siku zingine sio siku ya maombi. Siku fulani ni siku za hivi, siku zingine sio siku za neno. Hapana, lazima wapenzi, lazima neno linatuambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Wasikate tamaa kumwomba Mungu, kwa sababu kuna wale wanaokatishwa tamaa kumwomba Mungu. Kuna wengi wanaokutana na vitu, mwisho wa siku wanakatishwa tamaa. Isiwafanye nyinyi kukata tamaa katika majaribu mnaokutana nayo. Majaribu ni ya muda, na tena maandiko yanasema ya kwamba yale yale ambayo watakatifu, yale yale ambayo wenzenu waliopitia na nyinyi mtapitia, yale yale ambayo watumishi wa Bwana wa zamani waliopitia katika mateso, vifungo vingi, kupigwa sana, kuteswa sana, hivyo hivyo na nyinyi mtayapitia hayo hayo. Sasa inawapasa kumwomba Mungu siku zote, wala kuto kukata tamaa, kwa sababu mwanzo wa adui anapokuona ya kwamba wapenda sana maombi, kwa sababu hakuna nguvu yoyote ambayo unayoweza kushindana nayo pasipokuwa na nguvu ya maombi, ambayo nguvu ya Bwana peke yake ndiyo inayokuweza kukufanya wewe unashinda nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawapasa kumwomba Mungu pasipo kukoma. Kutenga muda haitoshi. Usitenge muda wa maombi, kwa sababu kwa Bwana siku zote ni ibada. Na sisi ambaye kae ndani yetu ni Mungu. Akae ndani yetu ni Mungu. Tumeokolewa kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo Na sisi tuzifuate nyayo za Bwana Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tuzifuate nyayo zake. Maombi yawe kwetu kwa wingi, kwa sababu Mkristo bila maombi huyo amekufa. Mkristo bila vifungo huyo amekufa, kwa sababu maombi yakija kwako kwa wingi, vifungo navyo vitakuja kwako kwa wingi, na neno utalisoma. Hivyo ndivyo vyakula vya kiroho, hivyo ndivyo vyakula vya kiroho. Napenda sana ibada. Msifuni Bwana nyakati zote, mwimbieni kwa nyimbo za zaburi rohoni, msifuni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kujitenga sana mambo ambayo yasiyoleta utakatifu mbele za Bwana, yasiyoleta utukufu mbele za Bwana. Pendeni sana utakatifu, sana kuishi maisha ambayo yanayoleta mambo yanayoleta utakatifu, yanayoleta utukufu mbele za Bwana, kwa sababu wapo watu ambao wanaoanguka kwa sababu ya kufuatana vitu ambavyo wanavyokutana navyo. Jitengeni na mambo ambayo mnayoona ya kwamba yanayoweza kuangusha roho yako. Inapokosa amani kwa jambo fulani, lazima hilo jambo ulitenge nalo, ujitenge na kitu hicho, kwa sababu anayekaa ndani yako ni mtakatifu na Mungu wetu ni mtakatifu, kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba katika Petro wa kwanza mstari wa 15, kama yeye aliyetuita ni mtakatifu, na sisi vile vile tuwe watakatifu. Kama yeye aliyewaita ni mtakatifu, na nyinyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutakuwaje watakatifu kama tunajiongeza, tunajisogeza, tunajiendeza katika njia zisizompendeza Bwana? Tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema kwetu kuwe kusema kwa kitakatifu, kufikiri kwetu kuwe katika njia za utakatifu. Bwana asifiwe sana. Ibada zetu ziwe ibada za rohoni, sio ibada za mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ibada ya kweli huanzia ndani, na kile ambacho kinachokuja ndani yetu ndicho lazima kidhihirike mwilini, kwa sababu ibada ya kweli huanzia ndani, na ndani mwetu lazima ibada ya kweli ianzie, kwa sababu kile kitakachoanza ndani yetu ndicho ambacho kitakachodhihirika mwilini. Bwana asifiwe sana. Kujitenga na ubaya na vitu ambavyo visivyoleta utukufu mbele za Mungu. Jitengeni na dhambi. Ni dhambi zetu ambazo zitakazotutenganisha na Mungu wetu. Tutakosa nguvu, tutakosa nguvu ya maombi tutakapojisogeza karibu na dhambi. Lakini tukijisogeza karibu na maombi tutapata nguvu. Tukijisogeza karibu na neno la Bwana tutapata nguvu. Tukijisogeza karibu na maombi tutakuwa watu ambao tutakaposhinda ila zote na kuzipinga ila zote za mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 10. Nitashuka, nasoma katika jina la Yesu Kristo.